Baada ya kuhifadhi Qur'ani, kitu gani chaweza kikatushinda? Lakini usitarajie umma uinuke ikiwa walimu wenyewe ni failures. Sasa akwambia ukitaka kujua jamii ilofeli niangalie nani anayetasaddar, anakuwa kwenye front line, ama wale mafailosofa, maprofesa, waandishi walioweka tarehe, hao hawana thamani wala hawana kima wala hawatambulikani. Kwa sababu gani? Hawa watatanabahisha watu, hawa watazundua watu, hawa watafanya watu wafanye nini? Wafungukwe na macho. Na ndio wanasiasa siasa waitumiao. Hapa tukileta watu ambao kwamba ni maeducated watawafungua watu macho, waache watu waje waimbie waimbie, basi watawaeleza kiongozi atakiwa awe vipi, kiongozi huwa na sifa gani, kiongozi ni mtu aina gani. Sasa ndio akasema usitarajie demokrasia kwa umma ambao kwamba wamechukua waimbaji ndio wenye kuwapa maoni wao, watezaji ndio wenye kuwazungumzia wao, yaani watu walioko kwenye front line yao ni watu namna hiyo. Usitarajie demokrasia katika watu kama namna hiyo, utaumia. Sasa ukitaka kuuinua umma, mwanzo ule umma uangalie mazungumzo yao, watayazungumza ni mazungumzo aina gani. Ukiona wanazungumza vitu visokuwa na maana kama umma wetu hunu, wewe ingia kwenye mitandao uangalie kitu gani cha tuuma sisi, kitu gani cha sisi twakizungumzia, kitu gani sisi twakitamani, kitu gani sisi twakililia, ni watu gani ambao kwamba sisi twawapa kwamba hawa wafaa kuwa ni leader kwetu sisi, ni watu gani twafaa kuwamsema hawa ndio viongozi wetu. Hapo ndio utaweza kukupa muongozo ukajua wewe waishi na umma aina gani. Lakini ikiwa umma waongozwa na waimbaji, waongozwa na wapigaji rege, waongozwa na wapigaji debe, waongozwa na watu ambao kwamba wakufanya zitekesho zitekesho, sarakasi sarakasi, sijui Churchill, sijui nini, sijui nini, usitarajie demokrasia katika umma kama hono. Wewe ilobakia piga takbira nne, wende ukazikwe. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuwezi kuinuka ikiwa hatutokuwa na vision ambayo kwamba yatakiwa katika maisha yetu, wa ila mwishowe tutasema ya laitani qaddamtu lihayati. Sote tutaondoka hapa, lakini wewe ishi kwa lengo gani? Wewe ishi kwa madhumuni gani? Ni nani kiongozi wako? Ni nani kudwa wako? Mtoto wako amthamini nani? Mtoto wako kitu gani akipenda? Mke wako, familia yako nyumbani, angalia. Ikiwa wewe ni wawathamini waimbaji, watezaji, basi idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Ukiwa mtu baba nyumbani ndo apiga ngoma, usiwakataze watoto hey, hakuna kuteza, basi na wewe usipige ngoma. Na ndio sisi kila baba ushishe ngoma, shataka watoto wasiteze. Mwenyezi Mungu atatuongoza, Mwenyezi Mungu atatuzunduza, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.